Hii haya mambo haya ya kubainisha, ya kukataza uovu, tunaukataza uovu kwa sababu hii ndio ilikuwa manhaji ya Mtume katika dawa yake. Alikuwa akikataza uovu on the spot. Walitumia hilo neno la Kiingereza. Kwa kuwa sisi tunaonekana hatujasoma, basi hatujasoma kote kote, basi tunapigwa Kiarabu kidogo, watu wanapiga Kiingereza kidogo. Tuliambiwa kwamba hii ilikuwa manhaji ya Mtume kuzuia uovu on the spot, papo kwa papo. Hii kauli tunaanza nayo, tunaanza kusafiri kuanzia hapa.
Changia yani kutoa ile nafasi watu.
Hii ni kauli gonjwa, inahitaji itibiwe. Hatukatai kwamba kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuna wakati alikuwa akiondosha uovu papo kwa papo, lakini uovu huo alikuwa akiuondosha kwa nani? Manhaji ya Mtume katika dawa, usidhani kwamba Mtume alikuwa akiifanya dawa kwa mihemuko, kwa hamasa, kwa jazba. Hapana. Ushahidi katika hili uko mwingi sana ndani ya kitabu cha Allah na hata katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani ya kitabu cha Allah, ndugu zangu, kwa wale ambao ni wasomi, na najua hapa mko wengi sana, sote tunakumbuka namna gani Allah tabaraka wa taala alivyoifaradhisha ibada ya swala na vipi swala ilianza kuswaliwa jamaa ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoanza nazo katika ibada, swala za jamaa. Hakuna asiyefahamu kwamba pombe ni katika vitu ambavyo haramu aklan, kiakili, wa naklan, na kidalili. Swala ilifaradhishwa, Waislamu mwanzoni walikuwa wanaswali hali ya kuwa wamelewa, lakini katika kulikataza jambo la pombe kuna daraja, kuna hatua ambazo zilipitiwa mpaka pombe inakuja kuharamishwa muabadan, moja kwa moja. Jamani, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Sheikh Ibn Baz alipokuwa anazungumzia juu ya hatua za kuharamishwa pombe kidogo kidogo, kuna maneno yake aliyasema na yanukuu: lau hurrimat fi awwali al-amri farubama imtanaa min dukhuli al-islam min ajliha famin rahmatillahi an akhara tahrimaha hatta dakhala an-nasu fi dinillahi wa hatta kathura al-muslimuna wa hatta arafu al-islama watma'annu ilayhi. Anasema Sheikh Ibn Baz ya kwamba lau kama ingeharamishwa pombe mwanzoni mwa Uislamu, huenda watu wengi wangegoma kuingia katika Uislamu. Kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala akachelewesha kuharamishwa kwa pombe mpaka watu walipoingia katika dini, Waislamu wakawa wengi, mpaka watu wakajua Uislamu na mioyo yao ikatulizana ndani ya Uislamu, wakafikia hatua kwa ajili ya Uislamu Wako tayari kwa lolote. Hapo ndipo Allah alipokuja kuiharamisha pombe moja kwa moja. Ukirejea katika Bakara aya ya 219, Mwenyezi Mungu anatuambia habari hiyo, yasalunaka anil khamri wal maisir. Wakati tayari imani imeanza kuiva ndani ya vifua vya masahaba, wakawa wana hamu ya kutaka kuyajua mengi juu ya dini yao, wakawa wanakuja kutafuta masaili. Sasa wanataka kuuliza, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza ye Muhammad kuhusiana na pombe na kamari, habari zake zikoje? Halali haramu, inafaa haifai, wanywe wasinywe? Qul, waambie ye Muhammad, waambie fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas, ndani ya pombe na kamari kuna uovu mkubwa, lakini pia kuna manufaa. Ndani ya pombe na kamari kuna manufaa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara ya pombe na kamari ni makubwa sana kuliko manufaa yake. Hawajakatazwa masahaba kunywa pombe hapo kipindi hicho. On the spot hapo haipo, on the spot hapo haipo. Wakaachwa watu wanakunywa pombe, tena walikuwa wanakunywa masahaba tiralila, wanalewa kisawasawa kabisa. Na kama mnavyofahamu, mlevi, katika mambo ambayo ni magumu kwa mlevi ni kumkataza mlevi asiongee baada ya kuwa amelewa. Na kama unabisha leo, jaribu, nenda mahala, ona mlevi anatembea, kisha mwambie usiongee, kaa kimya. Ataongea, iwe mbele ya polisi, mbele ya meneja, mbele ya bosi, yani anaongea. Mlevi huwezi kumkataza asiongee. Jamaa ambazo Mtume anaziongoza katika sala yake mwanzoni mwa Uislamu, anaswali na walevi wanaolewa tiralila chakari, wako nyuma na wanaswali huku wakipiga stori. Oya, vipi mwanangu Abu Huraira, wanalewa tiralila. Hali ilikuwa mbaya mpaka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaingilia kati, akaona sasa hapa ibada inataka iharibiwe. Imani ilivyokuwa kidogo, Mwenyezi Mungu akaleta agizo ndani ya Nisa aya 43. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao kwamba mmeamini, mmezidi sasa, msikurubie swala aliyakuwa mmelewa. Yani mmelewa chakari, yani sio kwamba niwakataza msilewe, yani kunyweni, lakini sio tiralila hii chakari, hapana. Yani aya hii ilipoteremka haikumaanisha kwamba watu wasiendelee kunywa pombe, walikatazwa wanywe kistaarabu, wanywe kwa viwango, viwango ambavyo vitaendelea kubakisha akili zao, wataweza kutambua yale wanaoyasema ndani ya sala. On the spot yako haipo. Watu wanapiga vitu vyao, wanapiga vitu vyao, vyombo vyao, yaani unakula, unakunywa, unapiga mzigo wa aste aste. Ukiona sasa hivi saa 7, 6:30 hii, ulichopata kuanzia saa 5 kinatosha. Unakwenda kidogo unayumba yumba, lakini bado umependeza yani. On the spot hapo haipo. Na baadaye wakina Omar walikuwa wanamuomba Allah, wanamwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka katika dua zao, Mwenyezi Mungu tunakuomba, ebu yani bado ni jambo la pombe kule tumeambiwa lina manufaa, lina madhara, madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Hapa tunaambiwa tusisogelee swala tukiwa tumelewa mpaka tulewe, lakini angalau kidogo tubakishe bakishe uelewa, akili zibaki. Wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hebu tushushie kuhusu pombe hii.
Maagizo ambayo yamenyoka, yani jawaba shafi, yani hebu tuletee kwanza, bado nyoyo zao zinapapatika papatika. Baadaye kabisa huko tena sio Maka, Madina, watu wamefika Madina. Lete picha toka mtume anapewa utume, toka swala inafaradhishwa, watu wanapiga mnazi mpaka wanaama wanakwenda Madina. Ndio Allah anakuja anaiharamisha pombe moja kwa moja, wakati watu wameiva kiimani, watu wana mapenzi ya Allah, watu wana mapenzi ya Bwana Mtume, watu wana mapenzi na dini yao, watu wana mapenzi, wako tayari, wana istidadi ya kupokea maamrisho ya Allah. Hapo sasa Mwenyezi Mungu akateremsha amri ya moja kwa moja kwamba sasa hakuna tena habari ya kunywa pombe. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi waumini, kuanzia leo lazima mtambue innamal khamru wal maisir, pombe, kamari, mambo ya kupiga piga ramli, haya yote haya ni katika uchafu, matendo ya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, acheni, jiepusheni na kunywa pombe ili muweze kupata mafanikio. Innama yuridu shaitan an yuqia bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa ani salah fahal antum muntahun. Wakina Omar walipoteremshiwa, wakati imeteremka aya hii, alipoisikia Omar akaanza akasema intahaina, intahaina. Waislamu wote waliokuwa wakimsikia wakawa na wao pia wanasema hayo maneno intahaina, tumekoma, tumekoma, tumekoma sisi tena pombe basi. Baada ya kuambiwa pombe basi, yule ambaye pombe ilikuwa mkononi aliitupa, yule ambaye pombe ilikuwa kinywani aliitema, yule ambaye pombe ilikuwa iko nyumbani ikaihifadhi kwenye mtungi alikwenda akatoboa. Yasemekana ilikuwa kana kwamba ni mafuriko fulani hivi ya pombe katika mitaa ya Madina. Amri imeteremka, watu wako tayari, watu wameiva. On the spot yako haipo. Halafu hiyo on the spot wanatakiwa waifanye watu wa tablighi peke yao. Kwani nyinyi hii misikiti ambayo mnasali, mbona kuna mambo mengi ya kiajabu ajabu yanafanyika, hatuwaoni mkisimama mkiyazuia on the spot? Si uonevu? Nyie pia muhusiki katika kukataza mabaya on the spot. Wa fil hadithi, katika hadithi iko hadithi maarufu. Siku moja katika msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja Arabi, bedui, jitu kutoka maporini. Alipofika katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alipoona ule msikiti namna ulivyo ulivyokaa, akaona haya maeneo yanafaa kukidhi haja nini, akatoa mashine akaanza kujisaidia ndani ya msikiti. Masahaba wameamaki, wametoa panga, wanataka wamvae Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, wanataka wamvae yule bedui, wampige, wamkate kichwa. Mtume anawaambia la tazrimuhu, msikate haja yake ndogo, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kawakataza, mwacheni mpaka amalize haja zake, mwacheni. On the spot haipo hapo, mwacheni. Yule bwana akaachwa, akakidhi haja yake. Baada ya kukidhi haja zake, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha ile sehemu ambako haja ile iko watu wamwage ndoo ya maji. Baadaye akamweka chini kwa upole kabisa, kwa ikramu.
Akaanza kuongea naye kwa maneno mazuri, akamwelekeza hii ni nyumba ya Allah, haya hayastahili kufanywa katika nyumba ya Allah. Yule bwana akajua, akatambua, akamshukuru sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akamwombea dua. Tena dua yake ilikuwa dua ya ajabu sana. Alisema, Mwenyezi Mungu nakuomba mrehemu huyu, yani anamkusudia Mtume Muhammad, huyu mrehemu na usiwarehemu hao. Yani anawaashiria wale jamaa waliotaka kuondosha uovu on the spot, on the spot. Anawaambia hawa on the spot, hawa usiwarehemu hawa. Waislamu tuko pamoja? Mimi na mambo mawili tu hapa nimejia, yani mambo yangu ni mawili, lakini hata hayo mawili nayaona pia muda wengine mdogo sana, lakini tutakwenda hivyo hivyo insha Allah taala mpaka pale Allah atakapotufikisha. Ndugu zangu, yawezekana mzungumzaji anafahamu hili jambo, lakini kwa kuwa ana lengo baya na hii dawa, hawezi kuyasema mambo kwa kuyanyosha moja kwa moja. Ipo kanuni ya kiusuli inasema, yajuzu taakhiru albayani ila waqti alhaja wala yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja. Inafaa kuchelewesha kubainisha majambo mpaka wakati wa haja utakapofika, na haifai wakati wa haja unapofika wewe ukaacha kubainisha majambo ukweli wake namna ulivyo. Hiyo kanuni ipo, kanuni hiyo ipo, na kwa elimu ambayo watu hawa wamefikia wanaifahamu. Lakini ndugu zangu, niwaambie, siku zote, siku zote, msemaji mmoja aliwahi kusema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, yawezekana kabisa macho yako yakakataa. Asubuhi kumepambazuka, jua limetoka, watu wanakwambia bwana, jua limetoka. Wewe ukagoma ukasema hapana, jua halijatoka bado, bado ni usiku. Min ar-ramad, kwa sababu tu unaumwa ugonjwa wa macho. Wangapi katika wagonjwa wanakataa kula mapilao kwa sababu tu ya maradhi waliokuwa nayo? Sasa haya ni maradhi, ukishakuwa nayo, chochote kizuri ambacho watu wanafanya, muda wa kuwa wewe una ugonjwa, uwezi ukakiona kizuri, uwezi, na utakuwa tayari hata kupindisha maandiko na kanuni za kiusuli za kielimu hasa, kwa sababu tu ni mgonjwa. Kwa hiyo ipo haja ya kuwaombea dua hawa watu, Mwenyezi Mungu awape shifa. Semeni amina. Ndugu zangu, jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo lina kanuni katika dini yetu ya Kiislamu. Ni jambo ambalo lina kawaid, lina shurut. Na hapa leo nitazitaja sharti mbili katika sharti za kukataza au kuamrisha mema. Nitataja sharti mbili. Jambo la kwanza, alqaida alula, kanuni ya kwanza ya kuamrisha mema, la budda min alilmi bilma'ruf, bilma'ruf alladhi yad'u ilayhi. Kwanza, jambo la kwanza lazima ulijue ilo jema ambalo wewe unalilingania, jema ambalo unalilingania.